Unasema naomba kufahamu kuhusu watu wa Dhulqarnain am Juju wamajuju. Nafikiri nakusudia Dhulqarnain au Juju wamajuju. Dhulqarnain wallahu aalam, lakini wafasirina wengine au pengine ni wengi wanasema kwamba huyu ni yule anaitwa kwa kizungu Alexander the Great. Alexander the Great ambaye aliishi Misri, wanasema huyo ndio Dhulqarnain. Kwa sababu mtume alipokuja na Makureishi wale walipotumwa na Makureishi na Mayahudi kwamba wamzonge mtume, wamtie maswali ambayo kwamba ya kumzonga, wamuulize kuhusu roho ni kitu gani, wamuulize kuhusu mtu alikuwa akitembea katika ardhi, na ndio huyo Dhulqarnain. Lakini kwa hakika si kwamba sasa hivi kwamba ni yakini hivyo ndivyo ilivyo. Inahitaji research kujua maulama wengine pia tafsiri wamesema kitu gani na kuna ukweli gani katika suala hili, kwa sababu ni suala ambalo kwamba linahitaji riwaya, lazima kuwa na riwaya ya mtume. Amesema kama kuna riwaya ya mtume basi hakuna anayejua, ndio maana yake. Hatuwezi kutegemea katika masuala kama haya riwaya za Kiisraeli za Kiyahudi. Na halikadhalika Juju Majuju, Juju Majuju hakika yake nani, hakuna mtu anajua ni nani Juju Majuju, ni nani hawa, hakuna, kuna tafsiri tofauti tu. Na je, hao ni bashar, ni watu yani au si watu? Pia khilafu maulama, lakini hakuna andiko lenye kuthibitisha kwa uwazi na ikafahamika hasa ikawa la kutegemea ni kama hawa ni watu ni nani. Kwa hivyo ni mambo ambayo kama hajui, anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kuna mambo kama Juju Majuju, daba alitajwa katika ardhi, katika Qur'ani, hakuna mtu anajua ni nani. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.